Naam, karibu sasa tutazame yale yaliyojiri kwa upande wa magazeti yaliyotufikia hapa studio. Hapa moja kwa moja na magazeti ambayo mengi ya habari zake yana habari kutoka huko bungeni, ikiwa ni katika kurasa zake za mwanzo. Lakini kumbuka kuna wizara ambazo jana zilikuwa zikifanyiwa kazi, ikiwemo maliasili na utalii, vijana, habari, michezo. Lakini hali kadhalika hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini ukitazama katika kurasa za mwisho zipo zinalenga zaidi kuhusiana na mambo ya usajili katika vilabu vya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini vile vile zikiwa na maelezo mengi kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, ambapo habari hizo zimetinga pia bungeni. Sasa moja kwa moja tuanze, nikianza na gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa hapa inasema Kikwete apongezwa kupatanisha Zanzibar. Ni kauli ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wasema atakumbukwa kwa kuondoa mgogoro wa kisiasa. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema Maalim Seif achukua fomu ya urais 2015, lakini wabunge walia na bajeti ndogo ya Wizara ya Habari. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Zanzibar Leo lenyewe ukurasa wake wa mwanzo, mradi ulioiacha migogoro, boti za potea, mazingira tatanishi, mashine zimekufa za kodishwa kienyeji, vikundi vya zaa mizozo badala ya fedha. Ni mradi huo wa MACEMP ambao ni mradi ulioacha migogoro huko Zanzibar. Lakini katika kinyang'anyiro cha urais huko Zanzibar, sina mgombea anayembeba, ni kauli yake Maalim Seif Sharif Hamad, akana kumpa mbeleko Bernard Membe. Maalim Seif aimwagia sifa kamili BLW, sifa kamati ya BLW, wachimba mchanga kuiweka nchi gizani, ni kauli yao Zeko. Habari kamili ni ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kubwa, Magufuli atangaza kugombea urais, na kuna nukuu yake hapa: nitagombea urais, nafanya hivyo kwa sababu naamini ninazo sifa za kuchagua na kuchaguliwa kama mwanachama wa CCM kwa nafasi yoyote inayojitokeza kulingana na katiba ya chama chetu na pia katiba ya nchi. Ni Magufuli huyo. Lakini habari nyingine hapa inasema Maalim Seif ajitosa urais mara ya tano. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, hili lenyewe linakuja na habari ile ile ya Magufuli ajitosa kugombea urais. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema Membe Lowassa kupimana ubavu, Lowassa kusimama nusu saa bungeni kusoma taarifa, atajwa kukusudia kuthibitisha uimara wa afya yake. Lakini habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Nyalandu ni mkurupukaji, ni Peter Msigwa huyo akizungumza jana bungeni katika gazeti hili Raia Tanzania. Jambo Leo, sauti ya jamii, habari kubwa, wiki mbili urais CCM, Lowassa Wasira, Mwigulu kutangaza wiki hii, Membe Ngeleja Makongoro wiki ijayo. Hiyo ni gazeti Jambo Leo linavyoandika kwa ukurasa wake wa mwanzo. Lakini muswada wa habari wapingwa ni pia inapatikana katika ukurasa wa mwanzo hapa. Waziri Nyalandu asulubiwa bungeni, na kuna habari picha hapa, Maalim Seif akichukua fomu ya urais huko Zanzibar. Kulikoni, habari zaidi ya habari. Habari yake kubwa, Membe Lowassa sasa jino kwa jino, kila mmoja ajipanga kumpiku mwenzake, wapambe watambiana kila pembe nchini. Lakini pia kuna habari nyingine nasema ni kweli rais bora hawezi kutoka CCM. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Kulikoni. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku hili, habari kubwa, bajeti ya utalii ya tikisa bunge, wataka kuiona ripoti ya operation Tokomeza. Lembeli adai wa Tanzania wanajiuliza mengi, ahoji inasemaje kwa walioteswa kuporwa mifugo. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini vile vile leo ni Membe Lowassa, mabalozi kuwashuhudia wagombea urais bungeni, na kuna habari picha hapa inaonyesha wakimbiza mwenge wa uhuru wakikimbiza mwenge katika wilaya ya Ilala, Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Ni gazeti Majira hilo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Mkakati sasa, katika mbio za urais, Lowassa atoa somo zito, watia nia wote wapambe wao watakiwa kuzingatia, kuanza rasmi kesho safari ya matumaini mjini Arusha. Na habari nyingine inasema kuchafuana CCM ni mtaji kwa wapinzani. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mkakati. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni siku 6 za kishindo ni kuelekea urais huo. Sumaye kuchukua fomu Juni 4, Wasira kutangaza kesho kutwa.
Nasubiri ruhusa ya mama, ni kauli yake Sita, lakini muda ukifika nitasema, ni kauli yake Nchimbi huyo. Hiyo ni kuelekea kinyang'anyiro cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile habari nyingine nasema majambazi wavamia maafisa wa NEC. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili, majambazi wavamia maafisa wa NEC. Lakini Maalim Seif atikisa fomu urais Zanzibar, na kuna habari picha ya watu ambao wanatarajiwa kuchukua fomu: Nchimbi hapa, Wasira, Sita, Lowassa, Amina Salum Ali, Mwandosya, Kigwangala, lakini Sumaye, wote hapa wapo katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa ni ile ile, Lowassa afufua vita ya Richmond, Mwakyembe Sita Wafura wajiandaa kujibu mapigo, Maalim Seif kuwania urais mara ya 5. Ni habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti Uhuru lenyewe kwa upande wake habari kubwa ni ile nasema makombora bungeni, wabunge watoleana uvivu, watuhumiana rushwa, Kilufi awacharukia mafisadi kumchafua Nyalandu, tusipotoshe bunge kwa kupewa shilingi 200, ni kauli ya Riziki. Lakini utalii wa Tanzania wapaa, vivutio kutangazwa. Habari nyingine inasema watakaotoa rushwa uchaguzi mkuu kukiona, ni kauli yake Dr. Hosea. Lakini ndani pia ya gazeti la Uhuru utapata hotuba ya Wizara ya Mali Asili na Utalii. Ni gazeti Uhuru hilo, ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti Business Times ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inasema kukwama kwa biashara ya Afrika Mashariki, siasa za mataifa husika zaelezwa kuwa kikwazo, lakini SAGCOT waja na njia mpya ili kuendeleza kilimo katika Tanzania. Lakini vile vile habari nyingine inasema usambazaji wa umeme vijijini sasa sekta binafsi kuhusishwa kwa namna moja ama nyingine ili kurahisisha usambazaji huo. Gazeti Daily News, viingilio mbugani sasa, udanganyifu katika viingilio bungeni, mbugani katika mbuga za wanyama, udanganyifu katika viingilio vya mbuga za wanyama vya ibuka bungeni na vile vile vyawekwa bayana. Lakini habari nyingine inasema bajeti kwa upande wa habari yaelezwa kuwa ni pungufu, ndivyo linavyoandika gazeti Daily News kwa ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti The Guardian, habari kubwa inatoka kule bungeni ikisema Nyalandu akali ya kutikavu ni kufuatia viingilio katika mbuga za wanyama. Lakini habari nyingine inasema je, hii ipo katika mfumo wa kama kauli kuuliza, ambapo inasema kwamba je, wafungwa hawana haki ya kupiga kura? Ndivyo ambavyo gazeti linavyoonekana katika ukurasa wa mwanzo. Lakini habari nyingine inasema serikali pia yakiingia kifua mswada wa habari ule katika bunge, ambapo wapinzani wasema hii sasa ni uonevu. Ndivyo linavyoandika gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Upande wa michezo, tukigeuza magazeti haya, tukianza na hili gazeti The Guardian, habari kubwa ambayo tunaanza nayo yenyewe ipo kwa upande wa michezo mbalimbali, ambapo tunaambiwa Simba yenyewe yaimarisha kikosi chake, lakini vile vile wabunge wakasirishwa na mwenendo wa Taifa Stars, lakini vile vile mwanamke bondia kwenda kupigana Afrika ya Kusini ni Fatuma Yazidu ambaye atashiriki katika mashindano yatakayofanyika huko Afrika ya Kusini ambayo yanaendelea hivi sasa mashindano hayo. Lakini habari nyingine ukiachana hiyo, wanasema Afrika Kusini ya kana yenyewe kutoa rushwa katika mashindano ya kombe la dunia yaliyofanyika huko mwaka 2010. Daily News upande wa michezo, habari kubwa inasema Simba wasajili wawili sasa, lakini Toto Africans wasema sasa hawana mgogoro, wako safi kwa ajili ya kuendelea. Ukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema Ford Foundation sasa kuunga mkono mashindano yale ya Zanzibar International Film Festival, yani Ford Foundation wao sasa wakubali kudhamini mashindano hayo. Business Times upande wa michezo ipo kimataifa zaidi, ambapo hili kumbuka gazeti lenyewe linatoka ni katika kila juma, ambapo moja kwa moja habari kubwa iliyopewa uzito wa juu inatoka kimataifa pia, ambapo inasema kampuni ya 50 Cent ya udhamini wa ngumi yenyewe yaelezwa kufilisika. Kwa hapa nyumbani, maonyesho ya tamaduni za Kihindi ya pamba vyema siku ya utamaduni duniani. Hiyo ndivyo inavyoandika gazeti Business Times kwa upande wa michezo. Tukiachana na gazeti Business Times, gazeti Uhuru upande wa michezo, Isihaka Mushid waonywa Simba, ndivyo linavyoandika. Lakini Sepp Blatter akaliwa kooni, ndivyo linavyoandika gazeti Uhuru upande wa michezo. Tanzania Daima upande wa michezo, habari kubwa Simba ya wanasa Faki na Haji Nuhu. Lakini habari nyingine nasema Chanongo Friday nje Taifa Stars, watuhumiwa wa rushwa FIFA stop uchaguzi leo. Habari kamili ni ukurasa wa 22 wa gazeti hilo. Lakini Nipashe, Simba ya sajili majembe mawili, Blatter maji ya shingo uchaguzi FIFA leo.
Mkakati upande wa michezo, Kim Poulsen alistahili kubaki Taifa Stars, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Gazeti Majira upande wa michezo, Simba yasajili tena vifaa vipya. Kama tumegushi dole gumba la singano tushtakiwe, ni kauli yake mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Zakaria Hans Poppe. Upande wa michezo, gazeti Kulikoni, usajili mgumu Simba, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Kulikoni upande wa michezo, habari yake kubwa ndiyo hiyo. Jambo Leo upande wa michezo, Simba wahujumiana katika usajili ya wanyakua walinzi Samir Nuhu na Mohamed Faki, lakini Sugu abeza mafanikio ya Malinzi, ndivyo linavyoandika gazeti Jambo Leo. UEFA wampinga Blatter katika uchaguzi mkuu FIFA. Upande wa michezo, Raia Tanzania, Malinzi hana la kujivunia, ni kauli yake Sugu alipokuwa akizungumza kule bungeni. Lakini Simon Msuva Chali, madudu ya Shilole yaibuka bungeni, yanapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Madudu ya Shilole yaibuka bungeni. Mtanzania upande wa michezo, Simba Messi akijaeleweka, Samir Nuhu Faki watua Simba. Lakini habari nyingine ipo kiburudani zaidi, inasema fedha za mapdg ni za msimu, ni kauli yake mwigizaji Jacqueline Wolper. Kimataifa, Blatter ataka wahusika wa rushwa wafukuzwe. Habari kamili ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Mtanzania. Zanzibar Leo upande wa michezo, Shaba kipanga roho kwa roho. Polisi wapeleka ubingwa mafunzo, ni baada ya kuichapa JKU usiku. Simba ya sajili wawili kutoka Zanzibar. Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa, Stars ya tikisa bunge, Tanga da za chemsha kikapu majiji, lakini Simba yafuata nyayo za Yanga, bondia Khan amkwepa Mayweather, ndivyo linavyoandika gazeti Habari Leo. Tukisha na gazeti hilo sasa, tutazame kwa upande wa magazeti mahususi kwa habari za michezo pekee, ambapo tukianza na gazeti Championi. Habari kubwa inasema Ngasa azuiwa kucheza South. Ngasa azuiwa kucheza South. Yanga ya shitaki TFF, chanzo ni ile ishu ya Simba. Lakini Yanga SC safi kwa Mzimbabwe, Simba ya kwama kwa Mavugo, ndivyo anavyoandika gazeti Champion ukurasa wa mwanzo. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema Marekani aomba kuifundisha Simba. Ukurasa wa mwisho sasa wa gazeti Championi ni kimataifa zaidi, ambapo kuna habari kubwa inasema skendo ya rushwa, Blatter ni zaidi ya mafia, ndivyo anavyoandika gazeti hili. Lakini Sevilla mabingwa wa Europa, Sterling kutua Real Madrid. Gazeti Bingwa sasa upande wake wa kurasa wa mwanzo kuna habari kubwa inasema Simba wataikoma. Simba wataikoma. Combination ya Okwi Mavugo, Mwalianzi, Messi ajibu lazima wakae, ndivyo anavyoandika gazeti hili la Bingwa ukurasa wake wa mwanzo. Lakini Hall apangua kikosi, huyo ni Stuart Hall apangua kikosi Azam. Kimataifa zaidi, habari inasema Man United wataka faida kwa Di Maria, lakini mafisadi 14 wa FIFA watajwa na FBI. Benitez ataka kutua na Sterling pale Real Madrid. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi. Figisu, mwenyekiti wa FA England aanzisha fitna za kumng'oa Blatter FIFA, lakini malizeni kazi, ni kauli yake Wenger akiwaasa vijana wake katika kombe la FA litakalochezwa dhidi ya Aston Villa hapo kesho. Lakini mimi sio chizi kuikosoa FIFA, ni kauli yake Diego Armando Maradona anavyoandika hivyo. Ndivyo inavyoandikana gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho, na gazeti hili ndio linatukamilishia kabisa sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Hivyo ni kushukuru kwa kuambatana nasi tangu mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tunakuwa tunahitimisha. Lakini kumbuka matangazo haya pia unapata katika anwani yetu ya mtandao ya channel10.co.tz. Kama umepitwa basi habari hizi utazipata kwa uzuri kabisa katika anwani hiyo ya mtandao. Kwa niaba ya wenzangu wote akiwepo hapa Keisha Zimdami, Ali Salum Sela, wote mimi nikutakie asubuhi njema. Mimi ni Ezekiel Mbogo.